Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika pilau, tutabeki kwenye oven. Pilau hili nitaenda kuonyesha jinsi ninavyoanza kuchemsha nyama yangu. Nyama yangu ndio hii hapo, kilo 1, nitaikata vipande vya wastani kama hivyo. Nitaweka kwenye bakuli lenye matundu, wenyewe wanaita kolanda. Nitaosha. Nitahakikisha naosha vizuri, kisha nitaiweka pembeni ichuje maji. Nitainjika sufuria jikoni, nitaweka mafuta, kisha nitaweka nyama. Nitaanza kukaanga nyama kabla ya kuichemsha. Hatua hii inasaidia unapata mchuzi mzito na wenye ladha nzuri. Hii unaweza kufanya kupika pilau au hata supu au mchuzi wa kawaida, ni wewe tu. Nitaweka chumvi, wine ya kupikia, soy sauce, aromat na magic cube. Nitachanganya vizuri kwa muda wa dakika 3, kisha nitaweka wine ya kunywa nyekundu. Nitachanganya kisha nitaweka maji. Nikishaweka maji nitafunika, nitapunguza moto. Nitaacha nyama yangu ichemke kwa muda wa nusu saa kwa moto mdogo. Dakika 30 zikipita, nyama yangu itakuwa tayari kwenda kupikia pilau. Nitaanza kuloweka mchele, natumia basmati, na nitaandaa viungo. Nina binzari nyembamba, karafuu, iliki, star anise, majani ya bei, mdalasini, pilipili manga. Pia nina nyama, nina supu, nina viazi ulaya, vitunguu, vitunguu saumu, roiko na chumvi. Mchele nimeshauchuja maji, nina samli, mafuta. Nitainjika sufuria, nitaweka mafuta, yakipata moto nitaweka viungo. Napenda kutumia viungo vizima. Nitakaanga kwa muda wa dakika 1 mpaka viungo vianze kupasuka, utaona vinaruka. Nitaweka vitunguu maji. Nitakaanga vitunguu maji mpaka vibadilike rangi viwe vya brown na visiungue, kwa sababu vitunguu ndo vinaleta rangi ya pilau na sio viungo. Vitunguu vikibadilika rangi, nitaweka kitunguu saumu, nitachanganya. Nitakaanga kwa pamoja mpaka vibadilike rangi kama hivyo. Kisha nitaweka nyama, nitachanganya. Nitaweka viazi, nitaendelea kukaanga. Nitakaanga kwa muda dakika 2, kisha nitafunika. Nikifunua nitaweka supu kiasi, nitaweka na roiko, chumvi, kisha nitachanganya. Nitachanganya mpaka viazi na nyama vishike ladha ya viungo, na hapo pia vinaendelea kuiva taratibu.
Hatua inayofuata nitaweka mchele. Nitachanganya mchele wangu na nyama vizuri. Hakikisha unakaanga mchele hata kwa dakika 3 kabla hujaweka supu. Nitaweka supu ya nyama, yani supu yangu inaonekana nzito kabisa. Kisha nitachanganya. Nitapunguza moto, nitafunika. Maji yakikauka kabisa, nitageuza chakula changu. Hapa chakula kinaonekana bado kibichi kabisa hata ukiangalia. Nikishageuza nitafunika na foili, kisha nitaweka mfuniko juu. Nitaweka kwenye oven niliyokwisha iwasha nyuzi joto 120 kwa muda wa dakika 15. Dakika 15 zikipita, nitatoa chakula changu, nitakifunua. Chakula ndio hichi hapo, kipo tayari na kimeiva vizuri. Hapo nakichanganya changanya. Nitapakua, familia ijilambe. Asante sana kwa kuangalia video zangu. Ukipendezwa, naomba bonyeza like, subscribe, acha comment, share. Mimi ndo nilikuwa najilamba hapo, nyama imeiva vizuri na chakula kimeiva vizuri.